Wataalamu wa uhifadhi wa mazingira humu nchini wameazimia kushiriki upanzi wa miti kuhakikisha maeneo ya jangwani kaskazini mwa nchi hayaathiriki zaidi kutokana na shughuli za kibinadamu kama vile ufugaji na ukataji miti. Jangwa la Chalbi na maeneo karibu kama Korolle ni baadhi ya sehemu ambazo wana mazingira wanatazamia kupanda miti kuanzia hapo kesho, wakati ulimwengu unaadhimisha siku ya kuangamiza majangwa. Nimrod Taabu anatuarifu zaidi.
Kaunti ya Marsabit kaskazini mwa taifa la Kenya ina sehemu moja ambacho ni kivutio sio tu kwa wananchi wa Kenya bali kwa watu wanaotoka mataifa mengine. Nazungumzia jangwa la Chalbi ambalo watu wengi wameweza kuzuru. Kando na jangwa la Chalbi kuna sehemu ambayo inafahamika kama Korolle ambayo imetumika na wafugaji kwa miaka mingi tu kutoa lishe na vile vile chemichemi za maji.
Hii maji ni tamu.
Sehemu hizi Chalbi pamoja na Korolle, hata hivyo, ziko hatarini kuangamia zaidi kutokana na mazingira kupata uharibifu mkubwa, uharibifu ambao saa nyingine unasababishwa na masuala ya kiasili na mengine kutokana na shughuli za kibinadamu, kwa mfano ufugaji na ukataji miti, pasi na kujali kuzingatia kuwekeza zaidi katika uhifadhi wa mazingira kwa kupanda miti ya kiasili.
Tungekuwa na mpangilio ya kupanda miti, ya kuweka miti, kweli inasaidia hii community, kwa sababu hata ile shade yenyewe ambayo hiyo miti itatoa itasaidia ile seed yake ile inatoa ile ya nini ya huko juu sana sana inasaidia hata wakati wa ukame.
Serikali kupitia Wizara ya Mazingira pamoja na mashirika mengine kama vile NEMA, WWF na washikadau wengine, hata watu binafsi wanaojali mazingira, wamepanga kuhakikisha kwamba upanzi wa miti unatekelezwa katika sehemu hizi ili kuweza kukabiliana na uharibifu wa mazingira katika maeneo hayo siku zijazo.
We will be here to provide technical backstopping, but the backstop to the community to ensure that they protect, work closely with government agencies, and ensure that we sustain this resource.
If there was the land degradation recognized in 1994, it is more than double today. And this is what we really need to do. How do we strike a balance so that these people can live in harmony with their lands? And it is not a simple thing, but with the right investment, especially what we call nature-based solutions that do not degrade the lands but give an income to the communities, that will be a way to do it.
Utafiti uliofanywa na wataalamu wa masuala ya majangwa hapa nchini ni kwamba jangwa la Chalbi linaendelea kupanuka kutokana na uharibifu, lakini ili kuzuia uharibifu au kupanuka kwa jangwa hili, kwani litakuwa hatari kwa maisha ya binadamu siku za usoni, imeonekana vyema kupanda miti ya kiasili karibu na jangwa hilo pamoja na majangwa mengine yaliyoko karibu ili kuweza kuzuia uharibifu zaidi. Nimrod Taabu, Runinga Citizen, kutoka kaunti ya Marsabit.